IRAN imemtuhumu kifo aliyekuwa naibu waziri wa ulinzi ambaye ana uraia wa nchi mbili za Iran na Uingereza kwa tuhuma za ujasusi na kibaraka wa Uingereza. Vyombo vya habari vya serikali vya Iran vimeripoti Jumatano. Uingereza ilielezea hukumu ya kifo cha Alireza Akbar kuwa imechochewa kisiasa na kutaka aachiliwe mara moja. Akbar alikuwa mshirika wa karibu wa Al-Shamkhan ambaye kwa sasa ni katibu wa Baraza Kuu la Usalama la Taifa la Iran na aliwahi kuwa waziri wa ulinzi kutoka mwaka 1997 hadi mwaka 2005. Wakati Akbar alipokuwa naibu wake, alikuwa mmoja wa maafisa muhimu zaidi wa idara ya ujasusi ya Uingereza nchini Iran, ambaye alikuwa anaweza kufika maeneo muhimu na nyeti sana nchini, Wizara ya Ujasusi ya Iran ilisema. Akbar alikuwa amewapa taarifa kikamilifu kwa idara ya huduma ya kijasusi ya adui. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza James Cleverly alitaka Akbar aachiliwe. Iran lazima isitishe kunyongwa kwa raia wa Uingereza na Iran, Alireza Akbar, na kumwachilia mara moja. Cleverly aliandika kwenye Twitter. Hiki ni kitendo kilichochochewa kisiasa na utawala wa kishenzi ambao unapuuza kabisa maisha ya binadamu.